Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmilan saakhtimu bidhikri lhamidi mujammilan wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha anil hasri luquli takammulan wa arsala fina ahmadan haqqan qayyada nabiyan biiqabihi alwujud min alkhala. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah rasulillahi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka makadirio mbalimbali ambayo makadirio hayo wewe kama mwanadamu huna ujanja, lazima tu yatakupata, na yale ambayo amekadiria wewe yasikufike, basi hakuna namna yoyote itakayofanywa na mtu fulani au kikundi fulani kwamba wewe lazima udhurike. Hapana, hasha wakala, hilo jambo wewe halitakufika maadamu tu kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesha kukadiria kwamba wewe usifikwe na hilo. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ni la manufaa ambalo linatakiwa wewe ulipate, basi hata kama watakuja watu elfu, watu mamia, mamilioni ya watu wakunufaisha na jambo wewe unufaike nalo, lam yakun yusibaka, jambo hilo wewe halitakupata, halitakunufaisha. Na kama ambavyo kuna jambo ambalo la madhara, watu ambao yani jambo hilo kwako likikufika, basi utadhurika, utapata madhara. Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuandika jambo hilo, hakuna namna, hakuna ujanja wala hila au mbinu zitakazoweza kufanikiwa wewe likupate. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na hakuna ambalo lililokuwa wewe limekukosa, hilo jambo halikupangwa wewe kupate. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika imani, maneno haya kila mmoja wetu anatakiwa ayazingatie fi dimaghi, katika ubongo wake, katika akili ayazingatie na ayafanyie kazi. Lakini pia miongoni mwa nguzo za imani mojawapo ni kuamini antu'mina billahi khairihi wa sharrihi, lakini pia kuamini maqadir, qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukamlaumu mtu kwamba kwa nini kitu fulani mimi sikuwa fanikiwa, ukaanza kushusha lawama nyingi kabisa kwamba fulani bin fulani ndio msababishaji. Kwa nini kitu fulani mimi sikuweza kupata mafanikio yake, kwa fulani bin fulani ndio msababishaji. Sawa, alqadar tuqaddar biqadariha, lakini utambue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alishapanga hilo jambo wewe usinufaike nalo kama ni la manufaa, lakini pia Allah amepanga kwamba wewe hilo jambo usidhurike nalo likiwa kama jambo hilo ni la madhara. Hivyo basi tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anasema kutuambia katika kuthibitisha imani zetu, tujenge imani zetu, imani zetu ziwe ithbat, zithibitike, imani zetu ziwe ni zenye nguvu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii imeripotiwa na Abu Dardai, lakini pia ipo riwaya nyingine kuwa hadithi hii imeripotiwa na Abdurrahman bin Sakhri ad-Dausi ambaye ni Abi Huraira. Anasemaje Mtume? Anasema likulli shay'in haqiqatan, kwamba kila kitu kina hakika yake. Likulli shay'in haqiqa, kila kitu kina hakika yake.
Wama balagha abdun haqiqatal imani, na haitofikia kwa mja, hatofika kwa mja uhakika wa imani yake, haitofikia kwa mja mwanadamu uhakika wa imani yake, hata ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, mpaka atambue afahamu kuwa anna ma asabahu, yale hakika yale ambayo aliyompata, lam yakun liyukhtiahu, hayakuwa na yenye kumkosa, wama akhtaahu, na yale ambayo aliyemkosa, lam yakun liyusibahu, hayakuwa na yenye kumpata. Huu ndio hakika wa iman ambayo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jipime, jitafakari, jiangalie, jitathmini kwamba wewe haya kwako yamethibiti. Unaweza ukakiri kwamba kilichokupata Mwenyezi Mungu ndio ambaye amepanga likupate, na ukaacha kwenda kupiga ramli, ukaacha kwenda kufanya shirki, ukaacha yani usiende tena kufanya majambo kadha wa kadha ambayo pengine Mungu hayampendezi, au yale ambayo yaliyokupata Mwenyezi Mungu amepanga likupate, kama ni la manufaa Allah amepanga likupate, na ukaacha kusifia akili yako kwamba wewe ni bingwa sana wa kufikiri, kwamba wewe ni super katika masala mazima ya utafutaji, ukajiona kwamba ukajiita majina mbalimbali kwamba mimi ni man fighter, kwamba mimi ni mtafutaji mzuri, mimi ni muhangaikaji, na ukasifia akili yako na ukaona wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine sio wenye kubarikiwa na hiko, hawakujaliwa nacho, ukaona kwamba labda ni wapumbavu, wapuuzi, sio wahangaikaji. Ama katika swala zima la kuhangaika, kusurvive, kuhangaika huku na kule kutafuta riziki ni jambo ambalo ni wajibu, ni jambo ambalo ni lazima katika Uislamu. Lakini unaweza ukahangaika ukafikia hatua kubwa tu na ukaona yule ambaye mhangaikaji sana hajafikia daraja ya kipato chako, na yule ambaye ame survive kwa miaka michache tu ya amefika daraja ya juu, amefikia katika kumi bora ya kiuchumi. Haya yote yanatakiwa yaangaliwe, na haya yote yanatakiwa tuweze tutambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mpangaji wa hayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amekadiria hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, la msingi la kuzingatia na la kuweza kulitangaza basi ni kujua tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mpangaji wa kila kitu. Wabillahi tawfiq.